Afisa elimu kutoka Bodi ya Mapato Bi Raya Suleiman ameyasema hayo wakati akizungumza na walimu na wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Mfenesini. Amesema Zanzibar imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi za ukusanyaji wa mapato, hivyo ni vyema kujua umuhimu wa kulipa kodi ili kuweza kutoa huduma bora za kijamii.
Mfuko mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tupo jamani? He. Kawaida katika jamii kuna wafanyabiashara, sawa eh? Kuna wafanyabiashara wa mahoteli, kuna wafanyabiashara wa mikahawa, sawa eh? Kuna wafanyabiashara wa maduka. Kwa hiyo wale wote wanakuja ZRB wanasajiliwa, sawa eh? Tunawatoza. Wewe kutokana na ukubwa wako wa biashara, aidha utoe 3% au 18%.
Naye afisa uhusiano ZRB Bi Badria Tai Masudi amesema wanafunzi wana wajibu wa kujua umuhimu wa kulipa kodi na kupewa risiti wanaponunua bidhaa ili kuepuka matatizo yatakayoweza kujitokeza baadaye.
Kuja hapa kuwapa elimu au taaluma inahusiana na masuala ya kodi, ambapo tunatokea Bodi ya Mapato Zanzibar. Kwa hiyo tunachoamini sisi, kila mmoja atakuwa balozi kwa zaidi ya watu 10 kufikisha elimu hii ya kodi.
Baadhi ya walimu wamesema kuna mgongano wa kulipaji wa kodi kati ya TRA na ZRB, hivyo wameomba waelimishwe juu ya ulipaji wa kodi kwa wafanya biashara.
Taasisi inayofanana kama hii na yenye kazi kama hizi inaitwa TRA, Tanzania Revenue Authority. Hawa ni bodi, ile ni mamlaka, lakini kazi zake ni sawa sawa na kazi. Lakini bahati nzuri iliyotukuta sisi Wazanzibari, tunaishi katika Jamhuri ya Muungano.
Kiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.